Gigy Money amvaa vikali Anko T kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. I hope umeweza kuona taarifa pamoja na habari zikiendelea kutrendi huko Instagram kwa upande wa udaku, zikielezea namna ambavyo ule ukaribu ama ule umoja ambao Diamond Platnumz pamoja na Anko T wamekuwa nao, na yote hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kutumia msemo wa Sasampa kutengenezea wimbo, kitu ambacho kimemweka pia Anko T kwenye fungu la kuwa miongoni mwa wadau ambao wako karibu na msanii Diamond Platnumz. So tuliweza kuona mambo mbalimbali yakiendelea katika kutengeneza misingi ya kufikisha wimbo mbali, lakini pia kuufanya wimbo ule uwe mkubwa zaidi. Hivyo basi wasanii huwa wanatumia njia za kuweza kuwatumia watu wenye ushawishi mitandaoni kuweza kuwapa kazi za kucheza challenges za dancing, wengine za kuongea na challenges mbalimbali katika kufikisha ngoma zao mbali. Sasa Anko T pia ni miongoni mwa wadau ambao walikuwa karibu na Diamond. Sasa ni muda umepita sasa hivi na mambo hayo yote yalishapita, lakini bado tunaona Anko T akiwa karibu na kujitengenezea mazingira ya kukaa karibu na Diamond Platnumz. Sasa Gigy ameweza kufunguka na kumchana Anko T kwa sababu tunajua miongoni mwa watu ambao wana mabifu makubwa ni Gigy Money pamoja na Anko T. Gigy anadai kwamba Anko T amemlea mwenyewe kwenye mikono yake na yeye ndio aliyompokea mjini, lakini sasa hivi ameonekana kama ameota mapembe hivi, ameshakuwa sasa hivi na yeye anajimiliki, ndio maana amekuwa kama akimletea jeuri Gigy. Mara nyingi Gigy amekuwa akifichua na kutoboa siri za miaka iliyopita kati yake pamoja na Anko T na kuweza kuchanana makavu live kupitia Instagram story zao. Sasa kubwa ambalo Gigy siku ya leo ameweza kumchana Anko T ni kujisogeza karibu kwa Diamond, kwa vile anaona Gigy alishawahi kuwa kwenye familia ya Diamond kipindi hiko na mpaka sasa hivi bado hana baya na familia ya Diamond Platnumz pamoja na Wasafi, na yeye pia anaona mule mule anapopita Gigy na yeye aanze kutengeneza ile mianya ya kupata nafasi kwenye sehemu kama hizo. Najua Wasafi ni brand kubwa sana, mtu unapokuwa upo karibu nao basi ni rahisi wewe mwenyewe pia kukuza brand yako na mambo yako ya kimaisha kupiga hatua. Sasa Anko T anachokifanya, Gigy Money amemchana, amemwambia kwamba aache kujisogeza sogeza, aache kiki na kuendelea kuleta zile shoboshobo na matajiri, atakuja yamtokee puani, aache vitu vya kujisogeza sogeza sehemu ambazo hana manufaa wala hatakiwi. So haya ndio maneno ambayo Gigy amekuwa akiyazungumza huko Instagram. Wewe una maoni yapi? Tuambie kwenye upande wa comment, like na kushare.